Mjini Naivasha wabunge wanatarajiwa kuchambua rasimu ya katiba kwa takriban siku 3 kabla ya kuanza kuijadili bungeni juma lijalo. Haya yanajiri huku utata ukizingira baadhi ya vipengee, hususan kipengee kuhusu bunge la Senate na kipengee kinachoruhusu uavyaji mimba wakati wa dharura. Kulingana na kamati ya PSC, kipengee hiki kilibuniwa kwa madhumuni ya kulinda maisha wala si kuidhinisha uavyaji mimba.
Kipengee 26(4) hakiruhusu uaviaji mimba kiholela. Kipengee kile kinalinda uhai wa kila Mkenya.
Mapema hii leo chama cha PNU kiliashiria matumaini ya kuafikia uwiano mjini Naivasha, lakini kikapendekeza kwamba vipengee kuhusu usalama wa nchi na kile cha utekelezaji wa katiba mpya vijadiliwe kwa umakini.
Juu ya bunge kuunganisha maoni ya komiti ya experts wataalam pamoja na ile ya Naivasha kusudi tupate katiba ambaye kila mtu anaweza kuiunga mkono.
Shirika la Transparency International nalo limewataka Wakenya kuunga mkono rasimu iliyotolewa na kamati ya wataalam. Aidha, Wakenya wametakiwa tena kutuma malalamishi yao kuhusiana na rasimu hii kupitia kwa wabunge wao ili yashughulikiwe wakati wanapoifanyia marekebisho. Zubeida Koome, KTN Leo.